Hichi ni kipimo cha HIV. Hivi vipimo viko takribani 12 au na 3, yani kampuni tofauti tofauti. Mimi sasa kutokana na utundu wangu au utafiti wangu, tafiti kwanza ninatokana na neno kutafuta, ndio maana ya neno tafiti au research kwa lugha ya waliosoma kuliko wengine. Maana ukionekana unajua Kiingereza unaonekana umeenda shule. Sasa katika harakati zangu za kutafuta ufumbuzi wa kuleta negative, unaona hichi kipimo sio nimekifungua. Unaona hapa kuna dawa. Hii dawa ndiyo inafanya kazi ya kutizama damu au hisia kwenye damu. Damu ikiwa ni positive itachora mstari hapa. Ikichora mstari hapa, damu hii inaonekana ni positive au imeambukizwa kwa lugha nyingine. Sasa hapa unaona kama kuna tuta. Kwa hiyo damu hii itakuja itafika hapa, itagonga, haiwezi kupanda mbele. Kwa hiyo itasimama hapa. Sasa ikisimama hapa wanakuambia negative. Sasa nikagundua wazungu wana wajanja sana, wanatumia fursa vizuri sana kuliko Afrika. Nilivyoona hivi nikaona huu ndio mchezo wote kuhusu HIV. Nikafanya research ya vipimo vyote, kuanza Unigold na vipimo vyote, yote nikakuta ni hii hii. Na hata wewe ukienda nyumbani ukichukua hichi kipimo, ukidondosha tonye moja la maji hapa, itatembea itakuja hapa kwenye C itaandika negative. Sasa nilivyofanya hivi mara ya kwanza, nikafanya ziara ya kuzunguruka katika hospitali. Nikiwa na Unigold, namwambia daktari, bwana, kuna ndugu yangu tumempima, kipimo kinasema, anasema huyo yuko negative. Kwa nikapiga hesabu madaktari takriban 90, nikagundua asilimia kubwa ya madaktari hawafanyi research ya kile walichofundishwa na wakufunzi wao. Kwa nini aseme negative wakati sio negative? Ili mtu apate negative ni yule mtu ambaye kaweka damu na ikatoa jibu negative. Kwa maana hiyo anaweza akahukumu pasipo kuthibitisha kile alichopelekewa kina ukweli kiasi gani. Hapa kuna kidogo kabla ya kuonesha zama wenzetu wa kimagharibi ambao tunasikia mtu hajafanya tafiti ya kisayansi, tafiti sio ya muda mrefu. Nikagundua hizi ni porojo au ni propaganda ambazo hazina kichwa wala miguu. VVU mtambua, je, ameathirika? Na wanatambua kupitia vipimo hivi, ikiwa hiyo Unigold, ikiwa kingine, lakini mistari miwili mtu huyu ni positive, mtu huyu ni negative. Kwa hiyo hichi ndio kitu cha kwanza kinachomtambulisha mtu kwa huyu mtu ni positive au negative. Baada ya hapo tunaenda kuangalia kinga za mwili zile chini, maambukizi ya magonjwa malezi yanavamia mwilini. Hapa ndo likaja neno la ukimwi, kinga mwilini. Lakini wanakwenda mbele zaidi kuangalia kile kilichoingia mwilini, wakakuta nimeifanyia utafiti ile mashine vizuri kuliko watu wanavyofikiria, na siku ambayo nitaongea kwa public nitaionyesha na nitaichambua kwa ufanisi zaidi. Kwa hiyo mashine ile kazi yake ni kuangalia damu imekopi mzigo kiasi gani, na wazungu walivyokuwa jinsi kutumia fursa vizuri, ikiwa chini ya kiwango 20 labda haiwezi kuona chochote, na hii ni kawaida ya vyombo vyote vya rada. Ikiwa chini ya kiasi fulani haina uwezo wa kutambua. Kwa hiyo daktari hawezi kuambia usiache kula dawa au umepona, kwa sababu mwisho wa kuona ni hapo, itasema haionekani tu. Kwa unaweza kwenda kuangalia ini, unaweza kuangalia figo na kadhalika. Sasa mimi baada ya kupata ushuhuda huu niliandikia barua Wizara ya Afya ya Tanzania.
Nikaieleza jinsi nilivyowaza, namna gani nilivyofanya na namna gani ya kuondoa damu, kuiondoa kwenye lile kundi au ile kopi na kuifanya damu kuwa salama. Na kipindi hicho ni huko nyuma tumefanya kazi kubwa sana ya kwenda kukutana na watu wa HIV, kukutana na watu tofauti tofauti kuhusu namna gani tunaweza kuwa dawa ikawa ni msaada. Bahati nzuri wizara ikanijibu kwa barua hii hapa, ikanijibu kwa barua, wamepokea ombi langu na wanalifanyia kazi. Hapa ndo kidogo ambapo tutaanzia. Kama mtu ataniuliza kwa nini wizara haijasema au vipi, jibu litakuwa ni hili na barua walioniandikia. Lakini barua nilivyoiona kwa uwezo wangu tu mdogo wa kutambua mambo, nikaona hapa hakuna chochote cha maana na wala sintohangaika tena. Nilivyosoma ile barua nikaelewa hivyo kwa ufahamu wangu, lakini nikasema ngojea nisubiri. Nikasubiri. Bahati nzuri kuna watu wengine wananijua jua huko kwenye wizara fulani fulani, wananiuliza Msigwa vipi? Nikamwambia hamna chochote cha maana, mimi najua chochote cha maana hakitokuwepo, kwa hiyo hakuna. Lakini baada ya muda mrefu nikapewa barua kutoka huko kwa wizarani, nitaionyesha kama bwana, kama kimvuli, lakini hasa alioandikiwa barua hii ni taasisi ya utafiti. Mimi na watu wa HIV tukapewa hiyo barua kama kopi. Nilivyokuwa najua mimi nitaitwa au tutaitwa wote tuone nini cha kufanya. Lakini taasisi yenyewe ya utafiti wa Tanzania ambao barua yake hii hapa, wakaniandikia, bwana, sisi kazi yetu, nitawapa muisome, kazi yetu ni utafiti tu, hatuna kazi nyingine. Kazi yetu ni utafiti tu, hatuna kazi nyingine. Nikamwambia nilijua hili jambo kwenu halitowezekana kwa sababu kila mtu ana mtazamo wake na mtazamo wenu nyie mimi naujua vizuri sana. Nilikuwa nafanya haya kutengeneza tu kama vile ushahidi fulani, lakini nilikuwa najua mwisho wake utakuwa nini. Wanahabari hivi hivi, watu wanaonijua nijua, nikaalikwa kwenye TV fulani hivi. Nilivyoalikwa kwenye TV, bahati nzuri nilialikwa na mkurugenzi wa hii taasisi ya utafiti wa binadamu Tanzania. Kwa hiyo nilialikwa mimi na yeye alialikwa. Katika mazungumzo nikaeleza hakuna jipya kwa mtazamo wangu, na nilisha kwenda hapo, hakuna chochote ambacho kilikuwa ni cha maana. Akasema hapana, we njoo tutazungumza, utafanya nini? Mimi nikamwambia nitakuja, lakini hakuna kipya. Kweli ikalazimika niende, na bahati nzuri nilirekodi wakati ule maelezo yangu yote yale pasipo kujua, lakini yalirekodiwa. Mazungumzo tuliyozungumza ilikuwa ni mimi nitoe kile nilichonacho niwape wao, alafu wao ndio wafanye utafiti, mimi nibaki mtizamaji. Nikamjibu pale pale tukiwa wanne, yeye akiwa na mkuu wa utafiti wa masuala ya miti na mimi na kijana wangu. Nikamwambia hilo swala kwangu mimi haliwezekani hata kidogo. Haiwezekani nihangaike mimi, kila kitu nifanye mimi, alafu nikuletee wewe kwa maandishi, mimi nibaki mtizamaji, sio kwa nini. Tukarumbania hapo, sisi tupe, mimi siwezi kuwapa. Ikafikia hatua ya mwisho sasa, kama huwezi kutupa wewe endelea na shughuli zako, ila sisi hatuto deal na wewe kwa sababu umeshindwa kutupa hiyo taaluma yako. Kiufupi, mnaotaka kujua mambo ya wizara na mimi kuhusu swala hili, tuliishia hapo. Sasa baada ya kuishia hapo, nikaona sasa ni vizuri nitafute utaratibu wa kuanzisha kliniki. Utaratibu wa kuanzisha kliniki ambayo inatambulika kwa jina la 4A9 Africa Trust, ambao tayari usajili wake huo hapo wamenipa Wizara, Baraza la Tiba Asili. Mimi sasa kama T.R.Msigwa bado najipanga, kwa sababu najua hii kazi jinsi ilivyo. Sitaki kukurupuka. Najipanga nitakapoanza rasmi kama kliniki niende moja kwa moja. Lakini kabla sijaanza kliniki nilikusudia kualika wanahabari wengi, lakini kualika na madaktari, kualika na watu wengine, ili kueleza namna gani nimefanya tafiti yangu, na tafiti yangu ubora wake ni tofauti na tafiti za kisayansi au tafiti hizi ambazo nyie mnasema za kisayansi. Nizitafsiri kwanza nini maana ya neno sayansi, nini tafsiri ya tafiti za kisayansi, kwa nini niliamua kupita huku.
Na hata leo nimeongea na kina mama wengi ambao wamekuja kunitembelea, hawana jibu kwa kweli. Ukimuuliza unakula vidonge kwa mwaka, virus wako wameshuka wangapi? Anakwambia tunaambiwa, wanaambiwa hawaonekani. Waliongezeka kiasi gani? Walishuka kiasi gani? CD4 zako zilikuwa vipi? Ini lilikuwa vipi? Wanakuambia, wanatuambia ini liko vizuri, figo liko vizuri. Unanithibitishiaje mimi? Mtu mzima anaongea tu Kiingereza, hana analojua. Kwa hiyo nikaona tafiti yangu inaweza ikawa na msaada mkubwa kwa Tanzania na nje ya Tanzania, kwa sababu inaleta, kwanza inaondoa gharama. Ukikuta huu mstari haupo, hautoangalia figo, hautoangalia ini, hautoangalia CD4, hautoangalia viral load, hautoangalia kitu chochote. Na hili linathibitika kufanya research katika hospitali zetu, kama watu wawili, mjamzito na mumewe au mtu na mpenzi wake, wanapokwenda hospitali, mmoja akigundulika positive, hakuna kinachoangaliwa kwa huyu ambaye sio positive, ataambiwa nenda nyumbani, wewe hujaambukizwa. Ikaja lugha hata pale wakati tunaongea na maprofesa wenu waliniambia, oh, lazima upime PCR. Hivi vyote nimeviweka, nitavizungumza siku ambayo naongea na waandishi wa habari, nieleze na nioneshe PCR uwezo wake, viral load uwezo wake. Je, PCR ikisema mtu huyu hana kabisa HIV, viral load ikasema huyu mtu ana virus 4, tuamini kipimo gani? Haya yote nimeyaweka pale nitakapokuwa tayari kuzungumza na jopo kubwa la wanahabari na wanasayansi wa Tanzania, kama watakuwepo wataalikwa, nitawalika na madaktari, ili tuoneshe namna gani asili yetu inaweza ikawa ni msaada mkubwa kwa Tanzania na nje ya Tanzania, na ikaleta mapinduzi ya uchumi, na tukatoa gharama za dawa hizi za kimagharibi ambazo tunapewa na wafadhili, gharama zake, na tukaeleza tukitumia miti yetu namna gani tutapata faida kama taifa. Ninajua, so kama sijui kama ni kuna watu ile walikubali na wana sababu zao. Najua mimi ndo naanza, sina pesa, sina uwezo wa kuwapa watu V8, sina uwezo wa kuwapa watu semina nikawapa 200,000 200,000, 300,000, sina, lakini najua nakuja kuleta mapinduzi, kwa sababu hakuna vita ya kushindwa. Mpiganaji hasa hodari hawezi kushindana kuingia kwenye vita alafu akashindwa, haiwezekani. Atajua adui yake ikoje, atajipanga na atajua nini namna ya kufanya. Kwa hiyo kwanza nimependa kutoa darasa hivi vipimo, na hii ndio njia ya tafiti yangu. Niliona ili kumletea mtu neno negative, kuna lugha nyingi, kuna hii memory, sitabaki kumbukumbu, si kuna hizi antibody. Hizi ni lugha za propaganda za watu wa kimagharibi kuwafanya watu waendelee kuwa hawajui wanachofanya ni kitu gani. Kwa hiyo njia tafiti ya T.R.Msigwa ni hiyo hapo. Kwa hiyo yule anayotaka kujua T.R.Msigwa afanya tafiti vipi, miaka ni mingi, njia ni nyingi tulipita, lakini njia bora ya kuondoa kuisafisha damu na kumwacha mtu akiwa huru negative. Haya, kama mna swali niulizeni, kama hamna mimi nafikiri yangu ni haya kwa leo.
Daktari, kuna swali. Tunataka kujua tofauti ya dawa ya 4A9 na tofauti na ARV.
Kwanza, dawa ya 4A9 ni dawa inayotokana na miti, haina kemiko yoyote, na kwa mujibu wa taratibu zetu imesajiliwa kwa taratibu za Baraza la Tiba Asili, lakini kingine haina kemiko, lakini unaweza ukatumia kwa mtu yoyote yule, awe kinga zake ndogo, anaweza akatumia mtu mwenye kansa, mtu mwenye sukari, mtu yoyote mwenye tatizo la kinga, na asiwe na madhara yoyote katika mwili wa mwanadamu. Lakini hizi zingine ambazo mimi napenda kuzitambua kama karanga, zina madhara mengi katika mwili wa mwanadamu, lakini hiyo sio kazi yangu kuizungumzia. Wale wanaotumia wanajua kitu cha namna hiyo. Lakini unapotumia hiyo, kama mtakuwa na kumbukumbu nzuri, wakati Brigedia Rupogo alianzisha Taki Edis ile alivyofariki, kabla hajafariki, wakati anastaafu alizungumza maneno haya ambayo nanukuu: kabla hamjaenda kula hizo dawa ARV, tafuteni ufumbuzi, mtakapokosa muende kula hizo dawa. Tafsiri yake ilikuwa nini? Nilivyomuelewa mimi, unapokwenda kula ARV, tafsiri yake unaachana na mfumo wa kinga zako halisi, unakuwa na kinga ambayo sio halisi, ndio maana huwezi kuiacha. Na hata kwenye kikao na wanasayansi wa hapa walisema T.R.Msigwa, mtu akitumia dawa miaka 10 au miaka 15 anaweza akawa negative.
Nikawaambia kuna wengine wanakula ARV za Uingereza miaka 20 hawajawa negative. Kwa hiyo tunaweza tukachagua tuendelee kula miaka 20 dawa ndio tupate negative na hatuwezi kuacha, na tutumie dawa miezi miwili tupate negative. Kwa hiyo inategemea mtazamo wa yule muhusika. Je, ale dawa kwa muda mfupi, aachane na kula dawa muda mrefu na asipate infection yoyote kwenye damu, au aendelee kula dawa maisha yake yote? Hii haitomuhusu Msigwa, hii itamuhusu mgonjwa mwenyewe muhusika, atatizama kitu kizuri ni kipi aweze kutumia. Lakini mimi nikawauliza, tokea HIV ingie Tanzania mpaka leo, hii ni miaka 40, ni mwanasayansi gani Tanzania aliyotengeneza au kujaribu kutumia dawa kutengeneza dawa ambayo ina msaada mkubwa kama hii ya 4A9? Au ni dawa gani mliotengeneza? Jibu halipo. Hakuna dawa yote iliyotengenezwa na taasisi katika masuala haya, au Watanzania wanaijua, au labda niulize kwa Watanzania, ni dawa gani iliyotangazwa na taasisi hizi zetu za utafiti ambayo imetengeneza dawa ambayo Watanzania wanajivunia na wanaitumia kuhusu mapambano ya VVU katika Tanzania? Jibu likawa ni rahisi tu, hakuna. Naam, kiufupi.
Lakini pia tofauti ya dawa yako na dawa nyingine ambazo zinatumika kufifisha maambukizi ya virusi vya ukimwi, lakini labda utufafanulie, wengi wanafahamu kama kuna ARV peke yake ambazo ni dawa zinazotumika kufifisha virusi vya ukimwi, labda kuna dawa nyingine
Siwezi kusema dawa zingine kwa maana ya jina, lakini ninafahamu hapa hapa Dar es Salaam kuna dawa nyingi sana. Mimi najua watu wengi sana wanakuja kuniambia, watu wanaotafuta suluhisho, bwana, kuna dawa fulani inasaidia, kuna mtu fulani anasaidia. Dawa ziko nyingi sana, lakini mimi niliwahi kuuliza swali hili wizara husika, niliuliza tokea nianze kuleta tafiti zile za kwanza za kukusanya maoni, na hii ukienda kwenye YouTube yangu utaona tunakusanya maoni katika mkoa wa Morogoro, kuwauliza bwana, 4A9 unasikiaje, umekusaidiaje, kuona ina uwezo gani wa kudhibiti magonjwa nyemelezi. Wizara husika wakasema hakuna. Kwa hiyo mi nahisi ni mtu wa kwanza, na hakika ni mtu wa kwanza kuwathibitishia kwa vielelezo na sehemu husika kuwa 4A9 ina uwezo mkubwa sana kuliko hizi ambazo tunaambiwa ni za kisayansi, na ushahidi ni mwingi tu. Kuna mtu katumia dawa ya ARV miaka 9 kapata kilo 1. Kuna mtu katumia dawa 4A9 mwezi mmoja na wiki 2 kapata kilo 9. Kwa hiyo utagundua ipi ni bora na ipi inatakiwa ipate nafasi kuwasaidia Watanzania, kama dhamira ni kuwasaidia Watanzania. Yeah.
na tafiti yako labda ina manufaa gani katika jamii husika?
Tafiti yangu kwa mtazamo wangu mimi naona ina msaada mkubwa sana hasa katika watu wenye maisha ya chini. Kwa mfano watu sasa hivi, na hili nilitoa mimi wakati tunazungumza na watu wa ukimwi, niliwaambia tuna uwezo wa kuondoa virus kwenye damu, lakini muhusika au mgonjwa husika mtamsaidia kujua kiwango cha virus kiko kiasi fulani. Lakini akikutana na mtu kama mimi nikimwambia hebu nithibitishie, anawezaje kuthibitisha? Nyie mtabaki na faili lake. Tunawezaje kuhakiki kama kweli hivyo vitu vipo ama havipo? Kwangu mimi itakuwa ni ngumu, kwa sababu nataka kujua kutoka kwake virus wake wameshuka kiasi gani. Maana yake apime kila baada ya wiki, no, kila baada ya miezi 3 au baada ya miezi 6, kila baada ya mwezi akitaka kujua afya yake, au baada ya miezi 3. Maana yake atenge bajeti ya 200,000 na kitu kuangalia viral load peke yake, atenge kiasi cha 70,000 au 80,000 kuangalia ini na figo, ili aweze kujua dawa anayokula ina msaada kiasi gani na imeleta tija ipi katika safari ya maisha yake. Kwa hiyo gharama hizi zote akitumia 4A9 hizi zote itakuwa hakuna. Kwa hiyo akitumia 4A9 unaondokana na gharama kwa kumtizama mtu mwenye kipato cha chini kuliko mtu ambaye utasema ni kweli lazima tuangalie wingi wa damu, lazima tuangalie acid, lazima tuangalie sijui mafuta, lazima tuangalie CD4. Ni kweli, lakini je, mtu huyu ana kipato hicho? Mshahara wake unakidhi kufanya hivyo? Ni swala haliwezekani. Kwa hiyo ukitizama tafiti ya Msigwa ina msaada mkubwa sana Afrika kuliko tafiti ambayo tunaiona ni bora na ya kisayansi ambayo leo Tanzania wana miaka 40 hawajapata suluhisho. Naam.
Maswali, maswali.
Hizi barua jamaa, mtu akitaka hii barua, wizara imekiri imepokea ombi langu, hii hapa kama unaweza kuipiga. Barua ya taasisi ya NEMRI hii hapa, ambayo inaonyesha kabisa kuwa wao kazi yao ni tafiti tu. Kwa hiyo nitafute njia nyingine, ndio maana nikaamua kufungua hiyo kliniki. Lakini hii hapa nilianza mara ya kwanza kuiomba wizara kuhusu swala la vipimo wakati nafanya tafiti na nikakosa vipimo. Ni hapa ilikuwa tarehe 2 mwezi wa 9 2011. Kwa nilifanya tafiti kwa gharama zangu taratibu mpaka nimefunga tafiti yangu. Kama kuna swali niulizeni.
Umefanya tafiti kwa muda mrefu mpaka hapo ambapo umefikia kugundua hiyo dawa. Sasa je, kuna documentation yoyote ambayo tayari umeshaifanya kuanzia utafiti wako ulipoanza mpaka sasa, ili labda kama kuna mtu anataka ajifunze zaidi kwa kile ambacho wewe umekigundua?
Swali zuri, swali zuri sana. Lakini mtu anaweza kwenda YouTube akaandika kuishi bila VVU inawezekana, akaona namna ya njia tulizokuwa tunakwenda kueleza. Lakini mimi naandika vitabu, naandika kitabu sasa hivi, hata naandika kitabu kingine kwa imani nyingine, lakini nimeandaa utaratibu na makaratasi yale kuonesha kwanza namna ya kupata wazo nililolifanya, wazo nililolipata na nilivyolifanyia kazi, na kueleza namna ya mahojiano ya mimi na wagonjwa na kukusanya maoni, namna gani naweza nikamfundisha mtu ile akaweza au ikatumika kama mtaala. Ni moja ya ndoto yangu na ipo. Nitakapomaliza nina hatua tatu muhimu nataka kupita. Hatua ya kwanza, baada ya kuomba ombi langu kwenye serikali ambayo nalikusudia kuliomba, tutaanza na kliniki tayari, ambayo kliniki tayari tumeshapata kibali hicho. Tutakwenda kwenye hospitali tayari tumepata Kibaha pale heka 2. Tukimaliza pale hospitali ambayo itakuwa inafanya kazi katika Afrika Mashariki, baada ya hapo sasa nitaanzisha chuo kwa niaba ya kufundisha namna gani ya kuweza kumsaidia mtu au kuvumbua na kadhalika. Hiyo ni kitu ipo katika ndoto zangu, si vizuri kuyasema yote unayajua, lakini hiyo ipo katika fikira yangu na ndoto yangu.
Na swali tena, labda ungetaja mawasiliano ya tayari hapo.
Mi simu yangu iko wazi, simu yangu 0752819047 na namba nyingine ya Tigo 0713646691. Hizi namba napatikana. Lakini kingine ambacho ningeweza kusema, mi Ijumaa huwa sipendi kufanya kazi, kwa hiyo nafanya kazi siku zote Ijumaa. Lakini wale vijana ambao nashirikiana nao, kuna vijana ambao hawapumziki siku ya Jumamosi, wanapumzika kutokana na mujibu wa imani yao, na kuna mwingine wanapumzika siku ya Jumapili. Lakini kama una swali lolote, una chochote ambacho unataka kuniuliza, milango iko wazi kuniuliza wakati wote, saa yoyote. Lakini jibu swali moja ambalo nimekuwa sipendi kulijibu, mtu ananiuliza kweli dawa imepatikana au si dawa, ni uongo. Sasa sina la kumjibu kwa sababu sioni mantiki ya swali hilo. Kitu kinachotakiwa ni kuthibitisha kile ambacho mimi nimefanya, na ndio maana niliwaza kutengeneza, kukusanya ushuhuda, kupeleka YouTube. Na ndio maana utaja hii kuishi bila VVU inawezekana, unaweza ukaenda YouTube ukaona. Lakini vile vile hata ule ushahidi ambao nakusudia kumpa mama yangu ambao ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Amiri Jeshi Mkuu, tumefanya vitu vitatu muhimu. Kitu cha kwanza, mgonjwa akatupa cheti chake cha kliniki yake kuonesha mahudhurio yake anayokwenda kliniki. Lakini mgonjwa akaandika maelezo yake kwa mkono wake na kasaini. Lakini kila anapotumia dawa anapiga picha siku ile ya kipimo na kurekodi ile video kwa muda mpaka akamaliza dawa. Kwa ule ni ushahidi tosha wa muhusika, na namba tutamwekea pale kama anataka kuuliza au anataka kutumia watu wake watafiti ili wakajaribu kutafuta hilo, itakuwa ni rahisi kwa sababu kuna namba ya kliniki ya kadi husika, lakini kuna mawasiliano ya mtu husika na sehemu husika Hii inaweza ikasaidia. Hata mimi wakati nafanya tafiti yangu katika bonde la Kilombero, tulikuwa tunachukua kijiji husika, address ya mtu, namba ya mtu, tatizo la mtu, ameugua mwaka gani, ametumia dawa gani, ameenda kwenye imani gani. Haya yote nijaribu kuyakusanya, kuyapeleka YouTube ili mtu aweze kwenda kule akayaone, lakini na mimi ninayo nyumbani kwangu. Kwa hiyo mtu akitaka, naweza kama nikamuona anafaa, naweza nikampa akasoma, akaona fulani bin fulani aliugua ugonjwa fulani sehemu fulani, akatumia dawa fulani, akachemka, akanipata, na namna ya kumuuliza ulinipataje, ulinisikiaje. Vitu vya namna hii vinasaidia kuondoa ule ukakasi na kuweka kitu wazi. Ndio maana kila ninachokifanya nakipeleka YouTube na nawapa ni mamlaka husika. Kwa hiyo majibu yote niko tayari kujibu, ila ya kusema hii dawa ni ya kweli au si ya kweli, nafikiri si swali kwangu, naona kama lina maana zaidi. Naam.
Daktari, kuna swali hapa. Wanasema unadhani kuondoa memory ni bora kuliko kuondoa viral load?
Sasa tunaona hilo swali kama mtu kiwango chake cha kutafakari ni sio rafiki, anaweza kaona ni swali la maana. Lakini hilo swali linajibiwa hivi. Kwa mfano, swali zuri niliona siku na mtu aliwahi kuniuliza kitu kama hicho. Kwa mfano, mimi na mke wangu au mimi na rafiki yangu tumekwenda hospitali, tukafika kwa mtu wa maabara. Tulipofika kwa mtu wa maabara tukamwambia, bwana, hebu tupime. Na hili liliulizwa hata na wanasayansi wa Tanzania, nikacheka sana. Yule mtu akatupima. Baada ya kupimwa, kati yetu mmoja wetu akagundulika huyu ni positive, mmoja akagundulika ni negative. Nami nikajenga swali hapo, kwa nini huyu alogundulika negative tusimpime kwa kutumia PCR, tusimpime kwa kutumia viral load? Kwa nini tusimpime na hii mashine ambayo mnasema mna mashine kubwa ambao Watanzania hawana? Lakini swali lingine nikawauliza wanasayansi wenu, kwa nini mnawaambia watu ni positive wakati hamkuwapima kwenye mashine kubwa? Ni lugha wametumia wazungu. Wazungu wajanja sana, wanatumia udhaifu wa Afrika kueneza mambo yao, ndio inatengenezwa lugha kama hiyo. Yani antibodies zinavyokuja, yani unapopata maradhi, mwili wa mwanadamu ulivyo unazalisha antibody kwa mujibu wa sayansi ambayo mimi sikubali. Zile antibodies zinabaki katika mwili kama kumbukumbu. Kwa hiyo ukiwa na mtazamo finyu unafikiria kama dawa anayotengeneza T.R.Msigwa inakuja kuondoa ile kumbukumbu au memory, lakini virus wanapatikana. Swali la msingi ambao ndo hoja, kama hivyo ndivyo huyu tulimwambia negative, huoni kama hatukumtendea haki kumwangalia viral load? Kama hivyo ndivyo, kwa nini tumevitambua vipimo hivi na watu kuambia wewe ni positive na tukamwanzishia ARV wakati hatukuangalia viral load? Kwa ni maswali yanatengenezwa. Hata nilipokutana na waziri mmoja Zanzibar pale, akaniambia T.R.Msigwa, wataalamu wangu wananiambia virus wanavaa gamba, baadaye wanakuja wanashuti. Nikamwambia waziri, naona unaongea lugha ya mitaani. Akaniambia kwa nini? Akataja kwa Kiingereza. Nikamwambia hicho ni Kiingereza, kitafsiri yake ni nini? Hebu nithibitishie katika sayansi ya kimagharibi, ni kipimo gani kinachothibitisha virus wamevaa gamba? Ni kipimo gani kinachothibitisha virus wamelala? Ni viral load. Na viral load mashine imetengenezwa, ziko tofauti. Hawa vijana ambao nilikuwa nawafundisha huko South Africa wanafanya kazi kule, ikiwa chini ya 20 haisomi, lakini mashine ya nchi zingine ikiwa chini ya 400. Kwa hiyo kampuni hii inatoa udhaifu huu, kampuni hii inarekebisha hivi, na ndio maana ukimwi vipimo vyake hivi tu, aina hizi vipimo viko zaidi ya 14. Na ukitaka ulijua hilo, ukiweka vipimo hivi kampuni nne, kila kampuni itatoa jibu lake. Kwa hiyo ni uvivu wa research na kujifunza, ndio ninachokiona. Unaweza kutumia research ya kujifunza, tatizo ni hilo tu. Kama una swali lingine niulize.
Sasa Dr. T.R.Msigwa, mimi hapo nadhani nataka nielewe sasa kuhusiana na vipimo. Kwa hiyo vipimo hivyo inavyoonekana kwamba sasa watu wasivitumie bila kupima kwanza viral load.
Hilo sasa unatakiwa kumuuliza aliyosema unaondoa memory. Memory ni Kiingereza, ni kumbukumbu au zile antibody. Mimi niliulizwa na wanasayansi wanaongoza taasisi hizi, nikamwambia mkisema hivyo mnakosea sana. Na hii mtaisema kwa sababu ya wivu tu, kwa sababu mnakula mishahara, mnafanya nini, hamna chochote mlichovumbua. Na hichi ndio nilichowaambia.
Huwezi kusema kipimo hichi hakifai wakati ndio kipo kwenye kliniki zote. Kama hichi hakifai, kwa nini wanapima na kwa nini unaanzishia dawa? Wakawa hawana jibu. Sasa hii ni kupinga ile tafiti ya T.R.Msigwa, lakini hii ni hoja, tengeneza hoja. Mimi nimetengeneza hoja na nimeonyesha jinsi nilivyofanya. Sasa wewe kama ni msomi, jaribu kuonesha ile njia niliyopita mimi sio sahihi, njia sahihi ni hii. Sasa mimi najenga maswali, kwa nini mgonjwa anapimwa kwenye UNGOLD na anatambulika na anaanza dawa? Ndio swali nilimuuliza mkurugenzi wa NEMRI. Wewe unasema kuna mashine, tufanye research, tutembee, mimi na gari, tutembee kila hospitali tuione hiyo mashine ambayo unasema ni ndio inatakiwa. Mimi ninachojua na nimefanya research hizo, hata wakati katibu mkuu mmoja aliniandikia, mimi namshukuru sana Magufuli jamani, hii ni ndio ukweli wangu. Nilipoandikiwa nilienda pale Mkomahindo. Tafiti hizi nini, barua hizi hazina muhuri. Sasa jamani, hii Tanzania mimi niko karibia za Mwalimu Nyerere, hebu ngojea nisijibu kwanza. Nikachukua gari nikaenda Mkomaindo. Nikakaa pale, mimi navaa kofia na mawani, nikajaribu kufanya tafiti yangu pale. 90% ya wote niliowahoji pale Mkomaindo wana kadi tu zinaotambulisha mahudhurio yao, lakini akifika dirishani anaulizwa, bwana, dawa unatumia vizuri? Unatumia vizuri, haya chukua dawa nenda. Yule akitoka pale, nikikaa naye chini nikimuuliza kwa mwaka virus wako alipungua kiasi gani, hajui. CD4 zake zilikuwa kiasi gani? Siku hizi hatupimi CD4. Kwa hiyo nikamwambia hizi ni hoja mnazitengeneza ambazo hazina mashiko, na mimi msifikiri kama mnavyodhani ni mganga wa kienyeji. Tukikaa chini lazima ujipange vizuri namna gani, kwa sababu hivi vitu vyote ambavyo nyewe mnavizungumza mimi navijua vizuri sana. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho wewe utanieleza mimi sikijui katika masuala ya VVU. Kuna zaidi ya miaka 20 na kitu. Miaka kuanzia 2017 ndio nilipoanza kujikita na kuwaomba. Lakini kila nikiwaomba mnanipiga chenga, naamua kutumia marafiki zangu na jamaa zangu kufikisha hapa nilipofika. Kwa hiyo sasa huyu anaosema hichi kipimo sicho, yeye inabidi awaambie Watanzania au Waafrika, hebu bwana tukapime kipimo kadhaa. Lakini swali langu mimi lilikuwa ni hili: kama unasema tunaondoa memory, fine. Huyu mtu ambaye tayari kaishaambiwa yeye sio negative, kwa nini hakuangaliwa viral load? Kwa nini hakuangaliwa PCR? Dokta, PCR ni bei kubwa. Kumbe na mimi ni dokta, sawa. Kama PCR ni bei kubwa, kwa maana hiyo tunawahukumu hawa kwa sababu ya kipato sio rafiki? Kuna swali lingine? Kama hakuna tumalize.